Tarehe 31 mwezi Aprili mwaka huu, Tume ya Makazi ya Kitaifa ilisitisha huduma zake katika eneo hili la Nyayo Highrise, eneo bunge la Lang'ata. Leo hii hali imekuwa si hali, kuna mvutano.
Since NHC wajitoe, kila msee unajua, unapata kila msee kwa hii mtaa wana own mahao. Unanipata? So unaweza pata kama msee mimi umenigongea mlango yangu na mimi sikutambui. Siwezi kukupatia pesa juu sikujui. Unaona? So kwa hiyo ni mavutano, labda ni in-house. Na unajua pia si watu wengine, si na wenye wanaishi kwanza kwa hii estate ni mayouth, unapata ni mastude. So unaweza pata vitu za wazae hawaelewi, juu hatujaambiwa.
Mr. Sonko, kama unasikia mahali huko, kuja utusaidie tafadhali, juu watu wataambukizwa na ugonjwa yenye hatutaweza kutibu. Afadhali utusaidie saa hii kabla ugonjwa ingie, juu watu wanakula huko, kuna vitu, kuna ma hotels, kuna matuka na tunanunua pale na tunaishi hapo. Watoto watapata kolera juu ya hii matakataka.
What I could say hapo ni hiyo sabotage ambayo inatoka kwa Nyahoya. Wanataka kuonesha jina mbaya, kuchafua TWC, kuonesha ni wameshindwa kazi. Hapo kweli ukiangalia hata kwa wale watu kutoka kwa TW, kwa Nyahoya, ambayo ukienda kwa secretary, ukienda kwa chair, ukienda kwa organizing secretary, blocks zao utapata hakuna pesa imechangwa.
Kamati ya kazi ya kiufundi almaarufu TWC na chama cha wamiliki wa nyumba katika eneo hili wanadai kuwapa wakazi huduma, lakini kuna kutoelewana.
Alafu akafika mahali wakatupatia notice without any proper handover to whichever group. Kulikuwa na kuna group inaitwa Nyayo Highrise Owners Association yenye iliwachiwa jukumu ya kuangalia, yenye waliandikiwa barua ya kwamba hao by end of March hao wana move, wanatoka wakiacha estate. Kisha baadaye, baada yao kutoka, hatukuwa na mikakati yote ya vile estate itaendelea. Alafu tukaja na Nyahoa yenyewe ikaconvene mkutano, wakaita wakazi na residents wakaja kwa mkutano, wakachagua team inaitwa Technical Working Committee.
Kutokana na mvutano huu, ni dhahiri kuwa wenyeji wanaumia. Gari hili la kuokota takataka limekwama hapa kwa zaidi ya miezi miwili. Kando yake utapata hoteli. Wafanyakazi wa hoteli hii hawajui la kufanya ila tu kuendelea na shughuli zao bila kujali afya yao na ile ya wateja. Huku malalamishi yakiendelea, mvutano ungali upo. Wakazi hawa wasijue nani atawanusuru, lakini muda unayoyoma. Hatari ya kuzuka kwa magonjwa ikiwakondolea macho. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Highrise Lang'ata, jina langu ni Samuel G. Wainaina.